Yes, mtazamaji wa Global TV, tuko hapa maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam kwa lengo moja tu, tumekuja kuzungumza mawili matatu na mwenyekiti wa soka la wanawake nchini Tanzania, Bi Amina Kaluma. Naomba tufuatilie zaidi ili tuweze kumsikiliza kwa sababu unajua na mengi kipindi hiki ambapo ligi zinaenda kuendelea, ingawa serikali hadi sasa hivi haijatoa tamko lolote kuhusiana na soka la wanawake. Habari ya sasa?
Ni mzuri sana, nashukuru sana.
Tumekufuata mkuu sasa wa kitengo, mwenyekiti mwenyewe. Tunataka kujua michezo ilisimama kutokana na hili janga la corona, lakini tunaona soka la wanaume tayari lisharudi. Nataka kujua kwa upande wa wanawake labda taarifa zipoje
Kwanza niwashukuru kwa kuja kunitembelea hapa nyumbani na kutaka kujua maendeleo ya soka la wanawake Tanzania, na mmefika kwa mtu sahihi ambaye ni mwenyekiti. Niseme tu tuna ligi kuu na ambayo iko vizuri. Iko vizuri tu na ilisimama kwa sababu unajua kila mtu anajua kulikuwa na hili janga la corona, na ambalo kwa kweli kabla sijaendelea nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, jinsi ambavyo alitupa maelekezo juu ya huo ugonjwa. Pia nitoe shukrani zangu kwa waziri dada yetu Umi, nitoe shukrani nyingi sana kwake kwamba sisi wana michezo kwa kweli ilikuwa tumezoea kuwa active na kufungwa kwa michezo kulikuwa kunatufanya tuumie namna fulani. Ligi ya wanawake itarudi.
kwamba ligi ya wanawake itarudi. Tunataka kujua itarudi vipi, kwa sababu tayari kama ni baadhi ya michezo tayari imesharuhusiwa, ikiwepo soka la wanaume ambalo tunajua tarehe 13 mwezi huu linaenda kuanza rasmi.
Najua mambo yanakwenda kwa hatua. Najua mnajua kwamba huu ugonjwa ulikuwa umetuvamia kwa nguvu, lakini kwa mwongozo na hekima za Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ametupa maelekezo, tumeomba, mnajua tumeomba na ugonjwa umekimbia, upo, lakini kiasi kikubwa umepotea. Kwa hiyo sasa kurudi, hatuwezi kurudi pap mara moja kama ambavyo tulisimama. Tunarudi taratibu. Na niseme jambo moja, niseme kwamba sisi tuna kalenda ya michezo. Kuna program za michezo. Na program lazima zitimie. Na ligi lazima imalizike kwa wakati. Kwa hiyo haiwezekani tu kwamba eti ikachezwa ligi moja, zikachezwa ligi zile ligi kuu, ikachezwa RCL, ikachezwa Azam Federation Cup na wanawake wasicheze. Na program za wanawake zisiendelee, zinaendelea. Isipokuwa hatuwezi kuendeleza, hatuwezi kuingia tu moja kwa moja, na mnaweza mkaona hata ligi kuu ilikuwa ianze tarehe, ilikuwa wasema early June, lakini imebidi kidogo tusukume wiki moja mbele. Nafikiri mnaelewa kwamba lazima kuwe na mipango, lazima tuwe na mipango, tunajipanga. Kwa hiyo wameanza wanaume, tunakuja sisi, na ni watoe wasiwasi kabisa kabisa wapenzi wetu wa ligi ya wanawake, ni watoe wasiwasi wa Tanzania kwamba ligi ya wanawake itachezwa.
Kwa mtu ambaye yuko hapa kwa ajili tu ya kusubiri soka kama sehemu yake ya maisha inayomuingizia kipato na anaendesha familia yake kwa ajili ya soka, na kwa takriban miezi miwili sasa imeshapita au mitatu tunaelekea tangu janga hili limetokea na kusimamishwa kwa ligi, kwamba mtu anakaa tu hapa anasubiri ligi itaanza kesho, ligi itaanza kesho kutwa, lakini haoni chochote. Lakini hadi sasa hivi na penyewe tumeshasikia pia kuna malalamiko mengi sana kwa baadhi ya wachezaji kwamba hawalipwi, hakuna chochote.
Ligi itachezwa kama ambavyo wenzetu wanaume wameanza. Na ligi, labda niseme, mashindano yote yanasimamiwa na TFF. Kwa hiyo kamati ya mashindano ya TFF inafanyia kazi swala la ligi ya wanawake. Na inafanyia kazi, tumeanza na wanaume. Wacha tuanze na wanaume, wacha ligi ya wanaume isimame. Nafikiri mnafahamu kwamba ligi ilikuwa ishe lini. Lakini tumekaa mwezi mzima.
Na hiyo ndio pointi yangu.
Almost tumekaa mwezi mzima. Kwa hiyo hatuwezi kukurupuka tu. Kuna viporo kama ligi ya wanawake, niwaambie, kuna viporo. Tutafute namna ambavyo vichezwe. Tupange ratiba.
Tupange ratiba kwa favor basi akina najua mnajua umeniambia hapa kuna swala la vilabu na hela. Tutafute namna ambavyo tuwarahisishie. Tuwarahisishie mtu, atuseme mtu anakwenda zake kucheza na Mwanza, ametoka zake Songea anaenda Mwanza. Basi acheze na Mwanza, acheze Mwanza kule, akimaliza aje acheze labda na Kigoma, alafu turudi. Kwa hiyo sio kitu ambacho wataalamu wetu wale wataalamu wetu wa TFF ambao ninawashukuru sana, hata mimi mwenyewe huwa nimewashukuru binafsi, sio kitu rahisi kufanya hiyo. Wakati wakifanya kazi, wakati wanafanya kazi nyingine ya kutengeneza ya wanaume warudi. Wanaume kuna mashindano matatu hapa. Kuna ligi kuu, kuna Azam Federation, kuna RCL. Zote hizo watengeneze ratiba zao. Watengeneze, waweke sawa. Wakimaliza watakuja. Na sisi tuko tuna timu 12 tu. Kwa hiyo haitakuwa kazi kubwa sana. Let them finish na wanaume ambayo tayari imeshatangazwa na serikali kwamba itaanza. Alafu sisi tutakuja na ambao na sisi tuko vizuri tu, tunakuja karibuni.
Sasa kwani kamati zinaingilianaje, kamati za kiume kwamba hadi watengeneze wanaume kwanza alafu ndo mje wanawake, zinaingiliana vipi hizo kamati? Kwa nini isinge wakati inaendelea hili ingekuwa inaendelea kamati ya huku?
Watengeneza wataalamu wa kutengeneza ile program, zile ratiba, unajua ni hao hao wa kamati ya mashindano ya TFF. Kwa hiyo wanashughulikia pale wanaume, alafu wanakuja kwetu. Lakini pia mkae mkijua kwamba serikali ilianza kutangaza kwa wanaume. Walianza kutangaza kwamba itaanza kwa wanaume. Kwa hiyo let us finish with men, alafu tunakuja sisi. Niwahakikishie 100% ligi ya wanawake inarudi. Sisi vilabu vya wanawake havina tofauti na vilabu vya wanaume.
Ndio.
Yaani ile ligi kuu ya wanaume, wale akina KMC, wale akina Simba na Yanga na Mbao na nani, hawana tofauti na vilabu vya wanawake. Kwa sababu sipati kwa nini watu wanauliza kwamba hawajalipwa mishahara wachezaji. Sio swala la nani hilo.
Sio swala.
Sio TFF au TWFA au kamati ya soka ya wanawake hawawalipi mishahara wachezaji wa vilabu. Sisi tunashughulikia vitu vya kifundi na kiutawala kuhusu michezo. Inapokuja swala la timu kulipa mishahara wachezaji wake, ni timu. Ni sawa na kuambia kwamba eti Simba hajalipwa mshahara. Unakuja kusema kwamba Simba hawajalipwa mshahara, unawaambia TFF. Unless unawaambia tu kwamba kuna shida hii, labda hii na hii za kiufundi na kitaalamu. Lakini administration ya Simba hafanyi TFF. Administration ya Panama Girls haifanyi TWFA. Administration ya Panama Girls inafanywa na Panama Girls. Hata mishahara waliokubaliana kulipana Panama Girls na wachezaji wake ni Panama ndio inalipa. Ile timu ya Ruvuma Queens walichokubaliana kulipana ni wao ndio mikataba wanasaini wao. Sisi tunaletewa tu kopi. Na niwaombe sasa hapa hapa, niwaombe wachezaji wa kike wanapopewa mikataba yao, sio vibaya wakaleta na kopi TFF, kwa sababu haya maneno ambayo tunayasikia sisi wala hatujui hata mtu analipwa bei gani. Hata atakapokuja kutaka kulalamika kama ambavyo hivi wana bahati mbaya watoto wa kike maskini wanasema tu nyumbani, tulivyo wanawake tunasema tunakuwa tumemaliza. Lakini hivi wangekuwa wanasema sasa, wanasema kwamba wana evidence, hatujalipwa mishahara. Mimi mkataba wangu ulisema nalipwa kwa mwezi 50,000, sijalipwa miezi mitatu sasa. Hata watu wanaweza kupata mahali pa kuanzia. Lakini nirudi tu kusema kwamba sisi hatuhusiki na ulipaji wa mishahara wa wachezaji, lakini tunaangalia welfare zao wakati mwingine kama watakuja na evidence na kuja kusema kwamba jamani, sisi tuko hivi tuko hivi, lakini hatujalipwa mishahara yetu. Nirudi kwenye vilabu. Najua vilabu umesema vinalalamika kwamba havina hela. Unajua tukianza ligi sisi, mwanzo wa ligi kabisa huwa tunafanya semina. Tunafanya semina Wa makatibu wa vilabu. Na mimi kama mwenyekiti, lakini pia ndio mimi ni fani yangu, nimesomea mambo ya utawala. Huwa napewa nafasi ya kuzungumza, na ninapopewa nafasi ya kuzungumza, mimi nazungumzia mambo ya utawala. Sizungumzii ufundi, nazungumzia utawala. Mojawapo ya jambo ambalo huwa nawaambia ni vilabu kutafuta sponsorship. Hela ambayo wanaipata kutoka kwa yule sponsor wa ligi ya wanawake ni kidogo, haitoshi. Na unawaambia kwamba jitahidini, mtakachokipata hiki. Mimi na uhakika wakijitahidi watapata sponsor. Lakini sasa TFF au TWFA au kamati ya soka ya wanawake haiwezi kwenda yani kuwapa kufanya nini? Kuwa kuna wanaongezea pesa kwenye vilabu. Hatuwezi hivyo. Tujitahidi, kwa sababu sisi, narudia kusema, sisi ni sawa na vilabu vingine vyote vya wanaume. Unavyoona hivyo, sijui vilabu vya ligi daraja la kwanza, vilabu vya ligi kuu ni sawa na sisi. Yani hatuna tofauti, na huwa najitahidi sana kutaka kuonyesha hiyo tofauti kubwa. Yani tusiwe tunaona kwamba sisi ni kama ni sisi ni kwamba hatuna uwezo. Tuna uwezo wa kutafuta sponsorship. Mimi nawashukuru sana vilabu. Vilabu vinaweza kukana hawa mabinti. Kama vilabu vinakana mabinti, vilabu ndio ambavyo vinatusaidia sisi kupata wachezaji wazuri kwenye timu zetu za taifa. Najua mnajua timu zetu zimefanya nini, senior zile under 17, under 20, ambayo under 20 mpaka sasa tuko bado kwenye qualifiers za World Cup. Tunapata wachezaji kutoka kwao. Lakini niwaombe wajitahidi kutafuta sponsorship, kwa sababu ile hela tunayopata kwa mfadhili ni kidogo, haiwezi kutosha. Kwa hiyo tujitahidi tutafute sponsorship. Tujitahidi vilabu kutunza wasichana. Tukiwaahidi tutawapa mshahara, tuwape.
Na mtazamaji wa Global TV, ilikuwa ni interview ambayo ni special kabisa kutoka hapa Upanga jijini Dar es Salaam, ambapo tulikuwa tukizungumza na mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake nchini Tanzania, Amina Kaluma. Lakini kadhalika ameomba wadau waendelee kusupport kwa maana ya kuichangia timu ya wanawake ili kusudi siku moja iweze kuwa ni timu ambayo iwe ni ligi ambayo ni kubwa yenye maendeleo makubwa na yenye kuweza kuleta changamoto zaidi na ushindani mkubwa hapa barani Afrika. Kutoka Upanga jijini Dar es Salaam, naitwa Musa Mateja, nyuma ya kamera niko na Aisha Kabuga.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.